Kile kitu ambacho watu wengi hawakifahamu, hasa Wakristo, hasa Waislamu. Kuna ile kasumba watu wanasema Wakristo na Waislamu wanaabudu Mungu mmoja. Hili neno sio la kweli, sio neno la kweli. Waislamu na Wakristo hawaabudu Mungu mmoja. Hicho ni kitu ambacho hakiko sahihi. Sasa kuna watu wanapeleka maneno haya kupotosha kwamba Waislamu na Wakristo wanaabudu Mungu mmoja. Hicho kitu hakipo kabisa, hakipo na wala kitakuja kutokea. Waislamu wana kanuni zao, Wakristo wana kanuni zao, na kanuni zao ni tofauti sana sana sana, huwezi ukaziingilia. Na ndio maana utakuta Waislamu wanatumia lugha ya Kiarabu, lakini dini ya Kikristo unaweza ukatumia lugha yoyote duniani, lakini hauwezi ukaikuta kwa Waislamu ukatumia Kiswahili. Ni kanuni ziko tofauti sana. Kuna watu wanasema kwamba Waislamu na chimbuko la Kristo ni jambo moja. Sio kweli, sio kweli. Kila mmoja anamwabudu Mungu tofauti, kila mmoja ana Mungu wake tofauti. Usije ukasema kwamba Muislamu na Wakristo ni ndugu. Sio kweli. Ni ndugu kwa Utanzania, lakini sio undugu katika dini. Haipo, haipo hiyo. Sasa nataka niseme kwamba ndugu zetu Waislamu hatukatai wao kubeba imani yao binafsi, lakini kuna vitu vingine ambavyo tunahitaji kuvitambua kwamba vitu hivi vinapotosha. Vitu hivi vinapotosha kwa sababu ndugu zetu Waislamu wana imani inayojitegemea, wana vitu wanavyojitegemea. Utakuta vipi Mkristo amewasha ubani ndani ya nyumba yake? Ile si kanuni ya Mkristo, ni kanuni ambayo tumeizoea kuikuta kwa Waislamu. Lakini kuna vitu vinavyofichika ambavyo hivi vitu ukirudi katika dini ya Kiislamu hata Mwenyezi Mungu havipendi. Utaona kwamba kuna wakati Mtume aliwahi kurogwa, alilogwa na wachawi, alilogwa kabisa na wachawi, akalogwa. Mtume alikuwa hoi baada ya kurogwa na wachawi, kurogwa na waganga. Inaonyesha kwamba hata wachawi na waganga sio watu wazuri, lakini Waislamu wanataka kuvikumbatia vitu hivi, kuviona ni heri na baraka kwao. Ni jambo ambalo sio la kweli. Lazima wafahamu kwamba hata Mtume mwenyewe alichukia uchawi, si kwamba alivipenda vitu hivi. Hakupenda vitu vya uchawi, hakupenda. Lakini sasa Waislamu wanavikumbatia vitu hivi, wanaviona ni vitu vya kawaida. Sawa, ni tamaduni, lakini wanaviona vitu vya kawaida sana. Sasa hivi watu wanatangaza uchawi hadharani. Mashehe wapo, hawakatazi, hawazuii, wala hawaelimishi. Mashehe wapo. Kazi ya mashehe ni kuonya, kuelimisha. Lakini vitu hivi havizuiliwi, havifundishwi, vinafichwa fichwa. Waislamu wakisikia shehe ni mganga ni jambo la kawaida. Mashehe wanatumia Qur'ani kimakosa. Lakini hivi vitu kwenye dini ya Kiislamu sio, ni haramu, haramu kabisa. Lakini hivi vitu vinakuwa vibarikiwa na wakuu wa dini, vinapitishwa, vinaonekana viko sahihi. Na vitu hivi ni dhambi, hata Mwenyezi Mungu haiwezi akavikubalia hata kidogo. Lakini hakuna shehe anayepinga mambo haya. Uchawi ni haramu. Mtume mwenyewe Kama aliweza kuchezewa akarogwa na wachawi, kwa nini ashindwe kuchukia uchawi? Wachawi ni wabaya sana, lakini hao ndio tunawapatia misikiti, tunawapatia maeneo, wanashika wake zetu, wanahubiri wake zetu, tunaona ni jambo la heri kabisa, tunalibariki. Nasema haya kwa sababu tuna kijana anaitwa Sheikh, anaitwa Sheikh Majini. Huyu tunampatia vyombo vya ibada, tunamchangishia vitu, wanamchangishia hera, wanamchangishia kila kitu, wanamwamini wakiamini kwamba ni mtu ambaye anatangaza Injili, lakini kumbe anatangaza ushetani katika dini ya Kiislamu. Lakini nani ataweza kumwambia? Nani anaweza kumkemea akamwambia wewe hizi vitu unavyofanya ni haram? Ni nani huyo? Ni haram. Lakini watu wamevificha macho, wamevificha, mashehe hawavisemi, wanamuona yuko sahihi kugawa mafuta kama manabii wengine, wanaona ni jambo la heri kabisa. Huyu mtu ni mchafu kweli. Ili kundi lipo lile linalotembea na magari, wanauza madawa. Ili kundi lipo wale wanaotumia vyombo vya habari kuhadaisha watu, kuwauzia mafuta kama manabii, lakini hakuna mtu yeyote analitamka kulikemea. Wote wanaliogopa. Maana yake hii ni kuhararisha, kuhararisha kuonekana dini ya Kiislamu ni ya mashetani. Ndio, kwa sababu kama mnaruhusu vitu hivi na kuwa hadharani, kwa nini mashehe hawasimami kupinga vitu hivi vya kishetani? Lini ukaona mafuta ya upako, mafuta ya kutoa majini, mtu anajiita jini, alafu tunambariki tunasema ni sahihi? Ni kutuletea kuaminisha kwamba dini ya Kiislamu ni ya kishetani. Kama mtu anaweza kujiita jini, Sharifu Majini, tunataka kutuaminisha kwamba dini ya Kiislamu ni ya kimashetani. Ndilo tunalotaka kuaminishwa. Ili kitu dini ya Kiislamu tunafahamu ni baraka, lakini mtu anatokea anajiita Sharifu Majini, maana yake tunaanza kuamini kweli dini ya Kiislamu ni ya majini. Mashehe mko wapi? Mzoe vitu hivi vinavyoharibu na kuchafua dini hii. Wanawake utaona ni wengi sana kwenye makongamano yake, anajaza watu huko, watu wanamjaa, tena ni wanawake wengi, na sisi wanaume tunamkubalia, anajaza watu wengi, tunafurahia, tunaona ni jambo la heri. Lakini katika yote yanayoendelea, tunaaminishwa kwamba dini ya Kiislamu ni ya mashetani, kwa sababu hakuna mtu anayeko tayari kukemea uovu huu. Sasa tunaanza kuamini huyu mtu asipozuiliwa kuna maafa makubwa yatatokea. Namba moja, kuna vifo vya watu 7 vinakwenda kutokea. 7. Wamama wako 6, mtoto mmoja mdogo, vinakwenda kutokea. Sio mbali, sio mbali, sio mbali. Lakini kitu kingine kilichopo mbele kinachoenda kufuatia ni kibaya, mtakishuhudia Waislamu, kwa sababu huyu tunayeruhusu ujinga huu ndiye atakayetangaza dini ya Uislamu kuwa uchafu kwa wengine. Sasa mtashuhudia atakayotokea kama hamtayakemea mapema. Kuna linalokuja kutokea baya sana, litachafua. Ili la Mposa lilikuwa dogo, ili litakuwa jaribu lenu. Stay tuned. Stay tuned kama mmeshindwa kulikemea swala hili, stay tuned.